Has rested. An icon has rested. Mwanadada ambaye wengi wetu kama mabinti tulimwangalia, tukampenda, akawa ni role model, tukajifunza mengi kutoka kwake, kutoka kwa mwanamke kujiamini, kwa mwanamke kuzungumza yalo akilini mwake kwa sababu anajua anazungumza point, na mwanamke kupendeza. Muda mwingi umeniita kwamba mimi ni maua kwenye JamboKenya kwa sababu maumbile ya mwanamke pia ni kupendeza. Orie Rogo Manduli.
One thing about her, she was fearless. Fearless. Anaweza kubeba kutupe huko.
Jamani.
Yani akitoka hivi, lioness. Yani yule unasikia kujituma, and she, hapigi wiper, haogopi, akijitokeza amejitokeza. Ukisikia kwamba ukiangalia achievements zake, Yani you can imagine 1974 some of the people here were not born, but yeye alikuwa mwanamke wa kwanza kuingia kwenye Safari Rally.
Ni nyingi sana.
No, do you know what it means kuingia kwenye Safari Rally?
Na ndo maana nakwambia tukizungumzia swala zima la watoto wa kike kujiamini, tukizungumzia swala zima la watoto wa kike kujua kwamba they can have a seat on the round table, tunamzungumzia Orie Rogo Manduli.
Hey. Hey.
Alitufunza hilo, alitufunza mengi, na alivyofariki hiyo jana Ateya, nikakumbuka juzi, I think ilikuwa kama Saturday ama Sunday, nilikuwa napita pita kwenye mitandao na nikapata kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameandika kitu. Alikuwa ameandika kwa mtandao akasema, it is very unfortunate kwamba if we are not careful, kizazi ambacho tunakikuza leo hakitawaachia watoto wao chochote siku za baadaye. Sijui kama unaelewa. Alikuwa ameandika it is very unfortunate kwamba sasa hivi kizazi tunachokikuza leo, if we are not careful, wao wakija kufariki hawatakuwa wamewachia watoto wao chochote cha kulani.
Yes.
And that got me thinking.
Oh,
Nikawa nimefikiria sana. Kwa hiyo jana wakati Orie Rogo Manduli anakufa, hiyo comment ikarudi akilini mwangu. Nikasema wow.
Orie Rogo Manduli at the age of 16, yeye alikuwa ushasema.
Wow. Miss Kenya. Alikuwa first Miss Kenya.
She was the first chairperson, mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa NGOs Council Kenya hii.
Exact.
Yani there's a lot she did.
Imagine. She did everything.
There's a lot she did. We can only celebrate her at this moment. Sio kumon, celebrate Orie Rogo Manduli.
That is why mimi I'm happy I am celebrating her. Na unajua hata kinachofurahisha hata zaidi, unaambiwa she died doing what she loves most. Eti kwamba alikuwa anajitayarisha kwenda medical checkup, kwa hiyo alikufa akiwa anajipaka makeup. Alikuwa ameamka, ameoga, anajipaka makeup yake waende hospitalini, ndo yule msaidizi wake akamwona, Mama Orie Rogo Manduli ni kama anaanza kupinda upande mmoja. Alipomshikilia mama akawa amefariki. She died doing what she loves most.
When we talk about sense of fashion, Orie Rogo Manduli. Wacha vile hata zingine tukiongea story ati Melody leo kitenge, mwingine wanakasirika. Sasa mnatuambia maneno ya nguo nini? Kuna vitu vingine they make someone special and memorable.
Asante Ateya.
Thank you. Tosha.